Yeah, we've come here also to another sister. She's a widower. She's living with her four children. And let us listen to her the way she's giving thanks to God for the gift she's going to receive, our Christmas gift. May God bless us all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Monica Jonas Mkuta ambaye ninayeishi Swaswa. Mimi ni mjane wa miaka mingi kama kuanzia mwaka 2010 mume wangu tangu alivyoondoka, ila kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu alivyokuwa na nguvu kubwa sana kututambua na sisi wajane na watoto wetu, watoto yatima. Ninashukuru Mungu kwa sababu nimetembelewa haswa na nimeguswa sana, na leo hii ninapata vitu ambavyo nilikuwa sijategemea. Nilikuwa nawaza wanangu sikukuu hii mwaka huu watakula nini, lakini nashukuru Mungu, Mungu ameniletea hadi mlangoni. Nasema sina la kusema, ila tu nachoomba, kwa sababu sisi ni wajane tunateseka sana na mambo mengi sana, hatuna kazi, hatuna vile vitu sema kwamba labda na mimi nifanane na mwenzangu mwingine. Sisi ndo letu linalonung'unika sana pamoja na familia zetu. Mimi ni mjane na watoto wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili, ambao wananitegemea kuanzia sasa. Sina la kusema, nasema Mungu awabariki.
Amen. Okay, she's going to receive our gift. Thanks to God Almighty that we've got another needy who is ready to receive our gift. God bless us all in Jesus' name. Amen.